Sababu
Sasa ukiwa unapita mitaa ya Pamba Road pale Mwanza na mzee, watu wanaosema Phina.
analijua hilo swala tukipita na nini, au hata kwenye harusi zikipigwa nyimbo unakuta anasikia sisi ni wale.
Yeah. Ay.
Anasema hivi, kuna my cousin alinipigia simu akaniambia, unajua nilikuwa kwenye harusi na your dad na your mom, and then your dad akasikia sisi ni wale, akanasema hivi, unajua sijui kama wanajua ambaye anaimba hii nyimbo ni babake yuko hapa na mama yake yuko hapa. Sidhani kama wanajua.
Anapiga ile ya Kisukuma kabisa.
Anapiga ile ya Kisukuma ile.
Yeah. Hizo zinaitwa bragging rights.
Yani humble bragging, yeah, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo he appreciates actually the fact kwamba hata ni kwamba sijapoteza muda, I'm actually doing something na kinaonekana, that appreciation is there, lakini obviously sio kitu ambacho alikuwa anataka nifanye.
Umeutaja Sisi ni Wale.
Yeah.
Nikiusikilizaga ule wimbo wa Sisi ni Wale na God's Plan wa Drake, kanda nyimbo ambazo zilikuwa ni nyimbo za watu, zimegusa maisha ya watu. Nini kilikusukuma kuandika ule wimbo?
Actually Sisi ni Wale imetokea tu from my own experience. Unajua kuna watu wengi wanaonaga kama vile tu mimi nimetoka tu from nowhere, nikaingia kwenye industry nikaanza kutusua na nini. Lakini pia huko behind the scene, wakati nafanya mashindano, wakati nafanyaje, wakati nahangaika hangaika, ndivyo vitu vyote hawajui. Kwa hiyo at the end of the day, hata kuna wakati ambapo nilikuwa natafuta njia kwa sababu sina label, sikuwa na mtu wa kuniguide wala nini, lakini najua nataka kufanya muziki. Lakini how to do it sijui. Unaelewa? Kwa hiyo kuna muda hata nilikuwa nakata tamaa, sijui nianzie wapi, nikishika hiki na yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo I was getting heartbroken na vitu kama hivyo. Nilikuwa nanirudisha nyuma pia. Kwa hiyo kuna moments ambazo nikaa nafikiria na mimi pia nimetoka kwenye very religious family na nini. Kwa hiyo swala la vitu kama vikitokea, swala la kuomba ni swala langu la kwanza ambalo huwaga ninakimbilia sana. Kwa hiyo unakuta unaomba na nini, alafu vitu vinaanza tu kufunguka polepole, unashangaa unatafuta hiki unapata, yani Mungu anakuletea tu watu na vitu kama hivyo, afu unakuwa unaona sasa njia. Hata kuna kipindi wakati niko chuo, wakati nafanya PSS na huko, kuna muda kidogo ni discontinue kwa sababu kuna courses ambazo labda nilikuwa attendance haijafika na nini, kwa sababu ya kuwa huku na huku. Kwa hiyo nilipambana, ilibidi ni postpone pale kwa sababu yani mambo yalikuwa ni mengi sana, yani mpaka yani nilipambana mpaka nilikuwa nalia, mpaka nikamwomba mamangu aniombee kwa sababu nilikuwa nishashindwa sasa nafanyaje? Kwa sababu yani utegemea kwamba utakuwa umemaliza coursework na nini, lakini unakuta kuna namna fulani chuoni usipofikisha vitu fulani.
Wanakung'ang'ania.
Na wao pia walikuwa wananiona,
Sema wewe.
ninapofanya huko, afu unakuja nafanya mambo ya kwetu wapi na wapi. Wewe unafanya muziki, are you serious? Unaelewa?
Hujaingia semina alafu tukuache.
Unaona? Kwa hiyo
Na kura wanakupigia saa hiyo.
of course. Lakini nafikiri kuna muda ambao hicho nafikiri nikiwa kipindi kigumu sana kwa sababu nilikuwa sitaki kuwa disappoint wazazi, na ni kitu ambacho walikuwa wameshaniambia kwamba acha huku uje malizie shule. Alafu huku naona sasa nimeshaanza kuzingua tena. Sio mimi, lakini zile ule utaratibu wao ambao wanautaka kidogo umevurugika kwa sababu ya ratiba na nini. Kwa hiyo nafikiri
Kwa hiyo Sisi ni Wale ni uzoefu wa vitu vyote hivyo ambavyo.
iko inspired vitu vyote hivyo ambavyo mimi nimevipitia, ambavyo vikanifanya, kwa sababu baada ya hayo majaribu na nini, after a while my mom was praying about it na nini na nini. Kuna siku tu nikapigiwa simu kwamba natakiwa niende nikamalizie zile coursework na nini na nifanye mitihani na nini out of nowhere na vitu kama hivyo. Na nikiangalia experience jinsi gani nimeanza kufanya muziki, watu wengi wameanza na mimi lakini wako wapi, mimi bado nani. Kwa nikafikiria ni sisi, yani sisi wengine hapa bila Mungu, unajua hamna namna tunaweza tuka explain haya mafanikio. Kwa I did it for me. Wakati hata nipo studio natengeneza, nilikuwa yani ni kati ya nyimbo ambazo yani nyimbo zangu zote ambazo nimefanya, Sisi ni Wale ndo ambayo iko moja kwa moja na relate na mimi kwa sababu I sang it for me.
Inakugusa.
Alafu hata wakati naitoa nilikuwa najua kabisa kwamba kuna watu wanapitia vitu na nini na nini, lakini huwezi ukajua kama nyimbo itaenda au itafanyaje. Lakini mimi nilitoa kwa ajili ya mtu yeyote yule ambaye atakayeweza kurelate na kitu ambacho nimekiimba. Lakini nilikuja kushangaa ikawa ni watu ni wengi ambao wamerelate na kitu ambacho nimeimba. Kwa hiyo to say kwamba Sisi ni Wale pia I didn't even see it as a hit wakati naitoa.
Ndio wimbo wako wenye mafanikio makubwa zaidi kuliko zote.
Kuliko nani?
Yeah, na Nyonyo.
Na Nyonyo bana.
Nyonyo bwana we.
Nyonyo then Sisi ni Wale.
Sisi no.
Nyonyo.
Kuna kuzidiana. Wewe una dashboard ya numbers. Upi umefanya vizuri zaidi?
Ukienda kwenye numbers, Upo Nyonyo.
Okay.
Lakini ukienda pia Sisi ni Wale is unique kwa sababu imeniletea audience ambao mimi kikawaida wasingeweza kunipa sikio. Audience ya watu wazima, unajua kuna watu fulani ambao akikuangalia baki akiangalia Nipo Nyonyo, kwanza akisikia tu Nipo Nyonyo, lakini akisikia sisi ni wale tulio sai, anakusikiliza, huyu binti ana kitu. Kwa hiyo imeniletea audience ambao mimi kikawaida na nyimbo zangu hizi zingine singeweza kuwafikia.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.